Habari za muda huu tena, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa YouTube channel yetu ya Dostaja Daily Tips. Karibuni sana. Kwa wageni tunaendelea kuwakaribisha, endeleeni kusubscribe, lakini msisahau kushare na wengine. Tunawakumbusha kucomment, kulike. Karibuni sana. Mara ya mwisho tuliongelea mambo ambayo tunapaswa kuepuka katika malezi ya watoto. Ile ilikuwa ni part 1 kwa sababu niliongelea pointi 4 tu. Leo nitaendelea na part 2 ambapo nitaendelea na pointi namba 5. Pointi namba 5, kuwafundisha watoto kuishi kwa sheria. Kuna familia nyingine ukifika utaona watoto hawana furaha ama wanaishi kama wako kwenye kambi ya jeshi. Ninaposema kuishi kwenye kambi ya jeshi inamaanisha kwamba mtoto hana uhuru hata wa kuuliza swali, anaogopa muda wote. Lakini pia sheria ninayoiongelea mimi hapa ni ile kuwafanya watoto wawe na nidhamu ya uoga. Na nidhamu ya uoga inakuwepo pale ambapo mzazi anakuwepo, lakini mzazi anapokuwa nje au tofauti na mtoto, mtoto anafanya mambo ambayo amekatazwa. Hapo sana sana ni pale ambapo tunatumia nguvu nyingi sana wazazi. Mzazi anakuwa yuko very strict. Tunakuwa very strict kuliko kutumia busara na hekima. Kwa sababu watoto nao, mwanzo niliwaambia watoto nao ni binadamu kama sisi. Nao wana upeo na ufahamu. Kwa hiyo tunapaswa zaidi kuwaelekeza kwa upendo, kuwafundisha kuishi katika maadili bila kutumia nguvu. Kuna time unahitaji kutake action kama mzazi, lakini hiyo action yako je, unatumia mbinu gani kuitumia ili mtoto asije akaona kama ananyanyasika? Kwa sababu kuna watoto ambao hawana bondi na wazazi, wanawachukia wazazi wao kwa sababu wazazi wao kila saa ni wakali, kila saa wanagomba. Kwa hiyo tunapotumia nguvu au tunapowafundisha watoto wetu kuishi katika sheria, tuwe na mipaka, tutumie hekima pia. Tusiende kichwa kichwa, kwa sababu saa nyingine unaweza ukaweka sheria, labda unaweza ukasema kwamba ni marufuku mtoto kujifunza kunywa pombe labda, lakini atafanya vile ukiwa mzazi uko mbele yake. Lakini ukiwa hauko mbele ya macho yake, mtoto anakunywa pombe au kuvaa nguo za ovyo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kukaa na kuwaelimisha watoto, kuwaambia madhara ya kitu hiki ni nini, na ukijiachia sana ukaingia labda kwenye madhara haya, kitakachokupata mbeleni ni kitu gani. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaelimisha watoto zaidi kuliko kutumia ubabe. Wazazi tuache kutumia ubabe kwenye malezi ya watoto. Jambo la sita ambalo naweza nikaliongelea kidogo nalo, kutokuheshimu hisia na utu wa mtoto. Hili linaweza likawa linatukuta wazazi wengi kwa kujua ama kwa kutokujua. Kuna time mtoto anakuwa amekosea, then unaanza kumgombeza mbele ya watu. Tunatakiwa tuwe na namna ambavyo unaweza ukamtreat mtoto wako akajua kabisa hapa nimekosea. Nadhani wazazi wa zamani walikuwa wana namna yao. Unaweza ukawa umefanya jambo mbele ya wageni, mbele za watu, namna anavyokuangalia unajua kabisa hapa nimebug, na unajua kitakachofuata baada ya wageni kuondoka ni kitu gani. Lakini sasa kuna time mtoto anaweza akafanya kitu, ukamkaripia, ukamkemea, ukashika, ukapiga mbele za watu. Tunawafanya wakose confidence, lakini tunawatengenezea chuki pia. Wanajisikia kuwa duni. Tujitahidi kuheshimu hisia za watoto, tujitahidi kuheshimu utu wa watoto. Narudia tena kusema kwamba na wao ni binadamu, na wao wana hisia kama sisi, ni wadogo tu kwa umbo.
Kwa hiyo mtoto anapokuwa amekosa kitu na unaona kabisa hapa tuko mbele za watu, hebu tafuta namna ya kumtoa kwenye lile eneo taratibu. Nenda kamfanye, kama ni kumchapa au adhabu yake mpe ukiwa naye sehemu ambayo sio mbele za watu. Kuna time ambapo inawezekana ikakulazimu kumwadhibu mtoto labda mbele za watu, kuna kitu kafanya ambacho inabidi hata yule aliyekuwepo aone kwamba labda unamuonya, lakini sasa sio utumie sasa nguvu kumkomesha mtoto ili umridhishe mtu mwingine. Hapana. Tuwe na namna ya kuwaadhibu watoto. Na ndio maana kuna baadhi ya shule ama kuna shule za wenzetu ambao nchi zilizoendelea hizi wana namna mtoto akikosea adhabu yake ataenda kuna chumba special cha kumpa mtoto adhabu. Anaenda akamfungia tu hata pale au akamnyima kitu ambacho mtoto anakipenda. Unajua sasa mtoto anapenda labda kitu fulani cha kuchezea ndio unakipenda afu ameshakosa, unachukua labda kile kitu tu unakitunza mahali kwa muda fulani kwamba nakupa adhabu hii kwa sababu umefanya 1 2 3. Sio kila mara kumchapa mtoto ndo kunamfanya mtoto awe na heshima, hapana. Na hata kwenye baadhi ya topic ambazo nimeshawahi kuongelea, tushaongelea kuhusu swala na namna ya kumchapa mtoto bila kuathiri saikolojia yake. Kwa hiyo tuangalie, tuheshimu hisia za watoto wetu. Tusizoee kuwapiga mbele za watu. Uangalie namna ambavyo unaweza ukamuonya mtoto wako na akawa tuna discipline vizuri bila kumfanyia torturing ya kisaikolojia. Pointi ya 7 ni kutokuwafundisha watoto wetu elimu ya jinsia. Swala la jinsia lipo na haliepukiki, liwe kwa mtoto wa kiume au kwa mtoto wa kike. Mtu wa karibu ambaye anaweza kufahamu vyema masuala ya kijinsia ya mtoto ni mzazi. Lakini watoto wengi pia hufundishwa elimu ya kijinsia mashuleni, lakini katika ukuaji wao pia watoto wanaongea, wanajifunza vitu ambavyo inabidi wazazi actually tufuatilie na tuwe makini, kwa sababu wao kwa wao wakiambizana mambo wanaweza kupotoshana. Lakini mzazi ndio mtu wa kwanza ambaye anajua lipi naweza kuongea na mtoto wangu, na unatakiwa wewe mwenyewe uwe huru, uwe wazi kwa mtoto. Tusiwafiche watoto kwa sababu maisha ya sasa hivi yamebadilika. Hali ni mbaya kwa vijana na watoto wanaokua. Kwa hiyo ni bora mzazi uwe tengeneze mazingira ambayo unaweza ukawa huru kwa mtoto wako, kumfunza, kumuelimisha, kumweleza madhara ya baadhi ya mambo katika ukuaji wake, jinsia yake, namna ambavyo anaweza akaishi na kuepukana na vitu mbalimbali. Tusiwaonee aibu watoto. Kuna wazazi ambao ni wanaona aibu kuongea na watoto wao kuhusu elimu ya jinsia. Kwa hiyo tujitahidi, acha kuona aibu, kwa sababu unavyoona aibu kumwambia wewe, atakuja kuambiwa na mtu mwingine na atafunzwa vitu kinyume na vile ambavyo anatakiwa kuvijua. Tenga muda wako wa kuweza kuwa unaongea na mtoto mara kwa mara kuhusu elimu ya jinsia, na siku hizi kuna madarasa ambayo wakifika wanafundishwa, lakini usiridhike kwamba mtoto kajifunza shule. Tuongee nao kwa uwazi. Ukitengeneza mazingira ya kuwa wazi kwa mtoto, na mtoto atakuwa wazi kwako. Kuna mzazi mmoja nishaona, actually ni mtoto ambaye aliniambia yeye mwenyewe kwamba mama yake haongei naye mambo hayo. Mtoto ni wa kike mpaka amevunja ungo, mama hajui chochote wala hajui mtoto anajisitiri vipi. Mtoto mpaka ameenda chuo anajiendesha mwenyewe kama hana mzazi. Hiyo ni mbaya sana. Mungu akitupa kibali cha kuwa hai, tujitahidi kuongea na watoto wetu na kuwaombea pia. Tuongee nao sana sasa hivi, mambo yameshakuwa mengi mengi mengi. Kwa hiyo elimu ya jinsia ni muhimu sana kama wazazi kuteki time na kuongea na watoto. Pointi namba 8 ambayo naweza kuiongelea ni swala la kumwabudu mtoto. Unajua watoto wameumbwa hivyo, wanapenda kupendwa na kuabudiwa. Nikisema kuabudiwa sijui kama mnanielewa. Mtoto anapenda Attention ya mzazi au ya mtu mwingine tu yoyote. Kuna kaumri kakifika, mtoto anatamani uwe unamsikiliza yeye. Mtoto akifahamu kuwa unamwabudu, anaweza akakuendesha sana mzazi, kwamba kila anachokitaka anataka umpe, usipompa lazima alie. Hiyo tabia ni mbaya sana, tunawatengenezea watoto mazingira mabaya, kwa sababu kule kumruhusu kila kitu anaona kwamba ni haki yake. Nakumbuka kuna leo na kesho. Watoto ni lazima tuelekeze, tuwafunze kwamba kuna kukosa, kuna kupata. Sasa mtoto akishaamua, kuna watoto ambao wanawapelekesha wazazi kwamba mimi nataka pipi, ni lazima ukaitafute ilipo umpatie. Ama ndo umeenda naye hata dukani huko somewhere huko nje ya nyumbani, akitaka kitu lazima umnunulie na atakililia mpaka umnunulie. Hiyo ni kumwabudu mtoto kijinga. Kweli watoto tunapaswa kuwafurahisha, lakini sio kwa kila kitu. Lazima wazazi tuwe na kiasi kwa namna ambavyo tunawafurahisha watoto wetu, lakini tunawafurahisha tukiwafunza kwamba kuna maisha haya na kuna maisha mengine, kwa sababu kuna leo na kesho. Huenda labda kesho haupo, watu NP mabaya, lakini kuna maisha ambayo unaweza kumzoesha mtoto akija kukuishi na mtu mwingine, yule mtoto anaweza akapata shida sana. Kwa hiyo tuwafurahishe watoto, lakini kwa kipimo, kwa kiasi, yani kwa step. Mzazi unaenda kwamba huyu mtoto asije akapitiliza mipaka fulani, lazima kuwe na mipaka fulani ambayo unatakiwa kuiweka. Kwa hiyo wazazi tunapaswa kuwa na limit ya namna ambavyo unamhandle mtoto wako, limit ya namna ambavyo unatakiwa kumfurahisha kwa baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa kufanyiwa. Lakini pia mtoto anapaswa kufundishwa kujiandaa na maisha ya baadaye. Mtoto anatakiwa kusoma, mtoto anatakiwa kujifunza namna ya kulinda afya yake, mtoto anatakiwa kufunzwa namna ya kutunza pesa katika matumizi pamoja na kusave. Vitu vyote ambavyo tunaviona katika utu uzima au ukubwani, vingi tunavitengeneza watoto wakiwa wadogo, na sisi pia tulitengenezwa tulivyokuwa wadogo. Naomba niishie hapo kwa leo. Tutaendelea tena siku nyingine. Mambo ya kuepuka ni mengi sana, siwezi kuyamaliza leo, lakini siku nyingine tukipata wasaa tutaendelea kujifunza. Naendelea kuwakumbusha kuweka notification ili pale ninapotuma video mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Lakini naomba mshare, naomba support yenu sana wadau. Nisaidieni kushare video zangu, saidieni kualika watu waje kwenye YouTube channel yangu, kusubscribe pamoja na kuendelea kujifunza pamoja, tupate vitu mbalimbali ambavyo vitatusaidia sisi pamoja na familia zetu, lakini na maisha yetu ya kila siku. Subscribe, like, share na wengine ili nao wapate kuweza kujifunza. Karibuni sana. Mnisamee pale ambapo nitakuwa nimewakwaza katika kuongea, lakini tuvumiliane, tubebane, huo ndio ubinadamu. Karibuni sana sana Dostaja Daily Tips kupata dondoo mbalimbali za maisha, za malezi, lishe pamoja na magonjwa mbalimbali. Karibuni sana sana sana. Bye.